Wakazi wa ukanda wa Gaza wanaendelea na safari yao ya kurejea nyumbani baada ya miezi 15 ya kulazimishwa kwa wakimbizi ndani kutokana na mashambulizi ya jeshi la Israel, huku Rais Donald Trump wa Marekani akimwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu kwenye ikulu ya White House na waziri wake wa mambo ya nchi za nje Marco Rubio akitaka Misri kuhakikisha kuwa kundi la Hamas halitawali tena Gaza. Zaidi ni katika taarifa ya Mohamed Khelef.
Picha za droni zinazosambaa kwenye mitandao ya kijamii zinawaonyesha maelfu ya wakazi wa Gaza wakielekea upande wa katikati na kaskazini mwa ukanda huo, huku wakiimba nyimbo za kizalendo na kutoa matamshi ya kidini. Wengi wanarejea wakiwa na bahasha zenye vitu haba walivyoweza kuvibeba miezi 15 baada ya kufukuzwa majumbani mwao. Video nyingine zinaonyesha wale waliokwisha rejea kwenye mitaa yao wakiwa wameweka mahema yao juu ya vifusi vya zilizokuwa nyumba zao, huku watoto wakicheza kwenye vifaru vilivyowachwa na wanajeshi wa Israel. Wakati huo huo, raia hao waliokuwa wamesambaratishwa maeneo mbalimbali ya Gaza wanaendelea kuwasaka ndugu na jamaa zao, huku maiti na viungo vya miili vikiendelea kuzikuliwa kutoka kwenye vifusi vya majengo. Siku ya Jumatatu, mamlaka kwenye ukanda huo zilisema zaidi ya watu 300,000 wamevuka mji wa Gaza na kuelekea kaskazini wakitokea upande wa kusini. Wakati hayo yakijiri, Rais Donald Trump wa Marekani amemwalika waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu wiki ijayo, akiwa kiongozi wa kwanza kutoka taifa la nje kukutana na Trump tangu arejee kwenye ikulu ya White House. Tangazo hilo limetolewa katika wakati Marekani ikizishinikiza Israel na Hamas ziendelee na usitishaji wa mapigano ambao umezuia miezi 15 ya vita vilivyoangamiza takriban ukanda mzima wa Gaza. Sehemu ya barua hiyo ya mwaliko wa Trump kwa Netanyahu inasomeka na hapa nainukuu: "Ninatazamia kujadiliana nawe juu ya jinsi tutakavyoweza kuleta amani kwa Israel na majirani zake na juhudi za kukabiliana na maadui zetu wa pamoja." Mwisho wa kumnukuu. Mwaliko wa Trump wa Netanyahu unasadifiana na duru ya pili ya utekelezaji wa makubaliano hayo ambayo ndiyo mgumu zaidi yatakayoanza siku ya Jumatatu. Wiki iliyopita Trump alizusha ukosoaji wa kimataifa baada ya kupendekeza kwamba Misri na Jordan ziwachukue wakimbizi kutoka Gaza ili Marekani na washirika wake walisafishe eneo hilo ambalo sehemu kubwa ni vifusi vya majengo. Hata hivyo, pendekezo hilo lilipingwa vikali hapo hapo, sio tu na Misri, Jordan na Palestina, bali pia na washirika wa Marekani barani Ulaya na Arabuni. Katika kile kinachoonekana kama ni kutupiliwa mbali kwa wazo hilo na utawala wake, waziri wa mambo ya kigeni wa Marekani Marco Rubio alifanya mazungumzo kwa njia ya simu na mwenzake wa Misri Badr Abdelatty hapo jana, ambapo aliitaka Misri kuhakikisha kwamba Hamas hairejei madarakani Gaza, lakini akaepuka kabisa kuzungumzia tena suala la kuhamishwa kwa wakazi wa Gaza kwenda mataifa mengine ya Kiarabu.
Na msikilizaji, kama ndio kwanza unajiunga nasi, nikukumbushe kuwa unaisikiliza DW ikiarusha matangazo haya moja kwa moja kutoka mjini Bonn. Rais wa Urusi Vladimir Putin amesema nchi yake inaweza kufanya mazungumzo ya amani na Ukraine, lakini amefutilia mbali uwezekano wa kuzungumza moja kwa moja na rais wa nchi hiyo Volodymyr Zelensky aliyemtaja kuwa asiyestahiki. Kwa maelezo ya kina kuhusu ripoti hii na Tatu Karema.
Putin amesema Urusi iko tayari kwa mazungumzo na wawakilishi wa Ukraine, lakini haioni nia yoyote kwa upande wa Ukraine ya kutatua masuala ya kisheria. Rais huyo amesema ikiwa kuna nia kujadiliana na kutafuta suluhu ya maafikiano, basi mtu yeyote anaweza kufanya mazungumzo hayo.
Нашим интересам.
Bila shaka tutajitahidi kwa kile kinachotufaa, kinacholingana na maslahi yetu, lakini kutoka kwa mtazamo wa kutia saini nyaraka, hapa bila shaka lazima wanasheria wathibitishe uhalali wa watu ambao wataruhusiwa na serikali ya Ukraine kutia saini makubaliano haya.
Писание документов здесь, конечно, может быть, юристы нам подтвердили легитимность тех людей, которые украинским государством подписывать эти соглашения.
Awali akizungumzia kuhusu uwezekano wa mazungumzo, Putin alisisitiza kwamba makubaliano yoyote ya amani yanapaswa kuheshimu hali halisi iliyoko. Kiongozi huyo wa Urusi pia alidai kuwa mapigano hayo yanaweza kumalizika ndani ya miezi 2 ama mapema zaidi ikiwa mataifa magharibi yatakatiza msaada wao kwa Ukraine. Rais Zelensky alijibu kauli hizo za Putin kwa kusema kiongozi huyo wa Urusi anaogopa mazungumzo na kuongeza kuwa anatumia mbinu alizoziita kuwa za kijanja kurefusha mzozo huo wa karibu miaka 3. Zelensky amesema kuna fursa ya kuafikia amani ya kweli, lakini Putin anatatiza juhudi za kusitisha mapigano.
Ukraine pia imeonya dhidi ya kutengwa katika mazungumzo yoyote ya amani kati ya Urusi na Marekani na kumshutumu Putin kwa kutaka kutumia vibaya nia njema ya rais wa Marekani Donald Trump katika mzozo huo. Haya yanajiri wakati ambapo jeshi la Ukraine limesema kuwa shambulizi lake la droni katika kiwanda cha kusafisha mafuta nchini Urusi limesababisha moto mkubwa na kuongeza kuwa linafanya tathmini ya ukubwa wa uharibifu uliofanyika. Wakati huo huo, shambulizi la droni za Ukraine katika eneo la mpaka la Urusi la Belgorod limesababisha kifo cha mama na mtoto wake wa umri wa miaka 2. Haya yamesemwa leo na gavana wa eneo hilo Vyacheslav Gladkov. Katika hatua nyingine, Urusi imesema leo kuwa imedungua zaidi ya droni 100 za Ukraine katika shambulizi la usiku kucha, huku jeshi la Ukraine likisema kuwa Urusi pia imeshambulia kwa droni usiku kucha. Hapo jana, jeshi la Urusi lilisema vikosi vyake vimeuteka mji mmoja mkubwa katika eneo la kaskazini mashariki mwa Kharkiv nchini Ukraine, huu ukiwa ufanisi wa hivi karibuni zaidi wa udhibiti wa kimaeneo kwa vikosi vya Urusi vinavyozidi kusonga mbele katika uwanja wa vita. Wakati huo huo, Wizara ya Ulinzi wa Urusi imesema vikosi vyake vimekomboa kijiji cha Vorinchna ambacho kilikuwa na wakazi zaidi ya 3,000 kabla ya mapigano. Mji huo ulitekwa na Urusi mwanzoni mwa vita hivyo mnamo mwaka 2020 kabla ya kutolewa tena na Ukraine miezi michache baadaye katika mashambulizi ya kisasi.
Haya basi, tukiwa tu kwenye maswala ya DRC ni kwamba wakati mzozo wa Kongo ukiendelea kwenye mji wa Goma mashariki mwa nchi, maandamano makali yalishuhudiwa Jumanne kwenye mji mkuu wa Kinshasa kama ulivyotusikia tukitaja hapo na Malivika, huku ofisi kadhaa za kibalozi zikishambuliwa kwa madai kuwa nchi hizo zinaunga mkono waasi wa M23. Basi kufuatia hali hiyo, nimezungumza na mchambuzi wa maswala ya kisiasa Marcel Saila akiwa Toronto, Canada. Kwanza nikitaka kujua msimamo wake kuhusiana na maandamano hayo.
Kwa kusema kweli, sio kitu cha kufurahisha. Mi nadhani ni kitu kwamba itafanya serikali ya nchi ya Kongo itakuwa na shida kidogo, kwa vile wanaenda kukutana na kuzungumzia mambo yanaendelea Kongo. So, raia anaweza kukasirika, lakini kuna vitu inabidi kama kuna uwezo watu wanaweza kuzungumzia.
Kuna suala la mzozo kati ya DRC na Rwanda ambapo Rwanda imedai kwamba wale M23 miongoni mwa waasi wengine ni wa Kongo, kwa hivyo wana haki ya kupigania mji wao, ilhali naye Kongo inasema kwamba wanafadhiliwa na Rwanda. Katika hali ya kidiplomasia, suala hilo unalichukuliaje?
M23 kwa sisi tunaangalia sasa nchi Kongo haina tofauti na RCD na zile nani group zingine zilikuwa wanaingia. Kuna watu wako kwenye M23 wanaweza kuwa wa Kongo na pia kuna watu wengine sio wa Kongo, yeah. Na kwa hiyo ili tuzungumze, na nasema kama serikali hivi ya Kongo iwe na uwezo ku hiyo swala wa ndugu zetu wa Banyamulenge, kwa kusema kweli wanajiita Banyamulenge. Hiyo pia ni kitu kingine, kwa sababu ninajua ni Banyarwanda wana claim kuwa kwamba wanakataliwa kuishi nchi Kongo. Sidhani sio kweli. Sidhani kwamba wananchi Kongo wanaweza kubali kwamba watu sio wa Kongo waje tu kusema hivi kwamba wanataka kuja Kongo kwa sababu wao wametokea Kongo. Hiyo haiwezekani.
Sijui kama unaona kama Jumuiya ya Afrika Mashariki na Umoja wa Afrika wana uwezo wa kutatua mzozo ulioko sasa hivi.
Inaonekana shida liko serikali ya Kongo na serikali ya Rwanda. Hapo katikati kuna wajamaa M23. EAC ina uwezo kusaidia kuwaweka wote pamoja waongee, au pia kuna nani, kuna roadmap ya Rwanda, kuna hiyo pia ya Nairobi, hata SADC pia inaweza kusaidia au African Union, lakini yote inategemea rais wa Kongo, rais wa Rwanda na wajamaa wa M23 kama watakuwa na uwezo kuja pamoja wazungumze ili vita hiyo inaendelea nchini Kongo, kwa sababu hii vita inaendelea nchini Kongo imeanza zamani. Shida yake inajulikana, hiyo vita inaendeshwa kwa nini na kwa nani.
Ni Marcel Saila, mchambuzi wa maswala ya kisiasa akizungumza na Sauti Amerika kutoka Toronto, Canada.